Kwa jina naitwa Swagile Msananga. Mimi ni mwenyekiti wa Ardhi Sports. Leo nimefanya ukaguzi wa vikosi vyetu ambavyo vinaendelea na mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na michuano ambayo itaanza rasmi kesho. Nimeweza kutembelea kikosi cha wavuta kamba wanaume na wanawake, nimeongea na walimu wao na nimejiridhisha na mazoezi ambayo wameendelea kuyafanya na wameyafanya mpaka sasa hivi, ni kwamba wako vizuri japo kuna changamoto ndogo ndogo hasa za hali ya hewa na mambo mengineyo, lakini naamini kabisa kwamba tuko kwa ajili ya ushindi. Pia nimetembelea kikosi cha netball, nimetembelea na wachezaji wetu wa michezo ya jadi, lakini pia nimekuwa pamoja na wenzetu wa mpira wa miguu ambao nimeshiriki pia mazoezi, lakini nimeona kwamba maendeleo ni mazuri na mwalimu amenihakikishia kwamba timu iko vizuri sana na tutapata ushindi kwenye mashindano ambayo yanaanza kesho. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba hatukuja huku kutembea au kuja kufanya starehe, ila tumekuja kupambana na tunawaahidi tutarudi na ushindi. Kwa hiyo mkae tayari kutupokea tukiwa na zawadi zetu na tuzo ambazo tumezipata kutoka kwenye mashindano haya. Sasa ukizingatia kwamba tumeshafanya mazoezi kwa muda mrefu na tumeweza kufika hapa kituo cha michezo siku 5 kabla ya kuanza mashindano. Kwa hiyo hali ya hewa tumeweza kuizoea kwa kiasi fulani. Mazoezi tuliyoyafanya, mimi ningetoa rai kwa wachezaji wetu kwamba tutunze mazoezi haya, tuzingatie muda wa kulala, tuzingatie muda wa kula chakula, lakini na mazoezi ambayo tunaendelea kuyafanya wakati mashindano yakiendelea, tuendelee kuyatunza ili tuweze kuondoka na ushindi. Ningependa nitoe shukrani zangu za dhati kwa mlezi wetu, mlezi wa Ardhi Sports ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, lakini na management kwa ujumla ambayo imetuwezesha kwa rasilimali fedha na vifaa na mambo mengineyo tukaweza kuja kushiriki haya mashindano. Kwa hiyo tuhakikishie tu kwamba tutaheshimu hilo ambalo wametuweza kutusaidia kwa kuleta ushindi kwenye wizara yetu. Pia na wafanyakazi wenzetu, kamishna wa ardhi msaidizi wa mkoa wa Njombe ambaye pia ametupokea hapa, tunamshukuru naye kwa mapokezi yake na uangalizi ambao anaendelea kutupa hapa. Kwa hiyo tunaahidi wafanyakazi wenzetu kwamba tutawakilisha vizuri na tutarudi na ushindi.
Naitwa Yusuf Gogo, ni mwalimu wa timu ya mpira wa miguu, timu ya Ardhi Sports. Kama mnavyotuona tupo Njombe, tupo katika maandalizi ya mashindano ya Mei Mosi. Maandalizi kiukweli yanakwenda vizuri nikishirikiana na mwalimu mwenzangu Mwalimu Chande. Maandalizi yanakwenda vizuri, vijana wanawapokea na Mwenyezi Mungu akijalia, kesho tunaanza mechi yetu ya kwanza. Na watoe wasiwasi kama wizara kwamba tumejipanga vizuri, timu imefanya maandalizi ya kutosha, wachezaji wana hali, wana morali na imani tunaweza tukafanya vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ya kikosi inaridhisha, timu ipo timamu, sina majeruhi yoyote, wachezaji wote wapo fiti kabisa na wameniahidi kabisa mwaka huu basi kombe litakuja Dodoma. Tunashukuru tuna vifaa vya kutosha, vifaa vya kufanyia mazoezi tunavyo, wachezaji wana enjoy kwa kweli. Kwa hili nawapongeza sana viongozi wangu kwamba wametuwezesha. Yeah.
Kwa majina naitwa Mwalimu Hija Ramadhani Chande, mwalimu wa mpira wa miguu na mwalimu katika timu ya mpira wa mguu ya Ardhi Sports. Kwa ujumla tumejiandaa vizuri sisi kama timu ya mpira wa mguu ya Wizara ya Ardhi. Wachezaji wana hali, wana morali na wako tayari kupambana kwa ajili ya kupata matokeo na kurudi na ubingwa nyumbani. Sisi kama walimu tumetimiza wajibu wetu kwa kuwafundisha vizuri wachezaji wetu na kuandaa vizuri kimbinu na kimkakati. Tunashukuru Mungu. Mungu tusaidie.
Naitwa Enoch Katete, ni captain wa football. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi na uhai kuwa mahali hapa. Lakini jambo la pili ni shukuru management ya wizara chini ya Katibu Mkuu Engineer Anton Sanga kutuwezesha na kufanikisha Safari yetu kuwa mahali hapa. Kiukweli timu iko timamu, mazoezi yanaendelea vizuri na maandalizi yako vizuri. Tunaahidi kupambana hadi mwisho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naamini tutapata jambo la. Kiukweli mazingira ni magumu kidogo, hali ya hewa hatujazoea mazingira kama haya, lakini kuna baridi sana, lakini kuna mvua ya mara kwa mara. Kwa kweli tushukuru kwa namna nyingine tumepata muda wa kuwepo eneo la mashindano kwa takriban siku kama 4. Naona mili imeanza kuzoea hali ya huku.